Taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa hivi sasa kwa kasi sana kumhusu beki wa Young Africans DICKSON JOB juu ya tetesi za usajili wake katika klabu ya Young Africans zimeanza kushika kasi mara baada ya mchezaji huyo kutoka nchini Kongo kwenye mchezo wa kufuzu katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huo alikuwa anakutana Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Inaelezwa mara baada ya mchezaji huyo kutua nchini Tanzania aliweza kukutana na viongozi wa Simba Sports Club kwa ajili ya kukubaliana baadhi ya vipengele kwenye mkataba wake ili waweze kumpatia mkataba ili aweze kusaini kutua katika viunga vya Msimbazi. Na kama viongozi wa Simba Sports Club hivyo vipengele ambavyo DICKSON JOB na meneja wake wameweza kuwapatia, basi kama wanaweza wakakidhi vigezo hivyo, wanaweza wakamchukua mchezaji huyu, na hii imeelezwa ni msimu ujao. Kama unakumbuka au umesahau, wacha nikukumbushe, DICKSON JOB hajaweza kuongeza mkataba na Young Africans mara baada ya lile sakata ambalo lilianza likiumana na lile sakata la Faisal Salum kwamba na yeye anataka kuondoka katika klabu ya Young Africans kutokana na ofa mbalimbali ambazo amekuwa akizipokea zikiwa hazifanani na mshahara ambao anapokea katika klabu ya Young Africans. Lakini waliweza kukaa chini na wakazungumza, licha ya kuwa na mkataba mfupi ambao hakutaka kuongeza kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho kwenye klabu ya Young Africans. Na wachezaji wengi ambao wamekuwa na kiwango bora hivi sasa wamekuwa hawaongezi mikataba kwa kukurupuka kutokana na namna ambavyo msimu ukiwa unaelekea mwishoni, wanaangalia maslahi ni namna gani ambavyo wataweza kupata kikubwa zaidi kutokana na soka lao ambalo wanacheza. Kwa hiyo hivi sasa inaelezwa kuwa msimu ujao itakuwa ni swala la muda tu kwa DICKSON JOB atakuwa viunga vya Msimbazi kama viongozi wa Simba Sports Club wataweza kukubaliana na vipengele ambavyo waliweza kupatiwa na DICKSON JOB na meneja wake waweze kuvikubali na kuweza kumpatia mkataba, basi huyu beki ambaye amekuwa na kiwango bora sana ataonekana katika viunga vya Msimbazi. Kama unavyojua, Simba Sports Club wameanza kuhusishwa na huyu kutokana na kuwa na safu mbovu ya ulinzi kule katika klabu yao ya Simba Sports. Wamekuwa na safu nzuri sana katika ushambuliaji, lakini kwenye safu ya ulinzi kumekuwa na mapungufu makubwa sana. Hivyo wameanza mapema sana kumsaka beki ambaye anaweza akashika nafasi ya Joash Onyango katika msimu ujao. Hivyo DICKSON JOB amekuwa ni namba moja akihusishwa na klabu hiyo ya Young Africans, na hizi taarifa ni mara baada tu ya Young Africans kuwa tayari wametoka nchini Kongo kwenye mchezo wa kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe ni mdau wa soka, kikosi cha Simba nadhani umekiona mapungufu kwenye safu ya ulinzi, nadhani umeyaona hasa katika mchezo wa mwisho wa Raja Casablanca ambao wana wao walikuwa wanataka kufuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, kwa hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kuhusishwa na kutaka kuinasa saini ya beki wa Young Africans DICKSON JOB kuweza kumleta pale katika kikosi cha Simba Sports Club, je, itakuwa ni sahihi kwao? Anaweza akatoa mchango kwenye kikosi hicho cha Simba Sports Club hasa katika safu ya ulinzi? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Unaweza ukatufollow tu kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5